Fawaidu mudawamatin ala al-a'mali salihati, faida mtu anapodumu kwenye matendo mema. Min fawaid ittisalu alqalbi billahi azza wa jalla, ni mtu moja kwa moja moyo wake unafungamana na Allah. Wadhani wewe ni kitu kidogo, wewe moyo wako, wallahi ni hali nzuri ndugu zangu. Fayuta alabdu thabatan wa quwwatan min Allahi azza wa jalla, inapofika kuna mawasiliano, Mwenyezi Mungu anampa mja thabat ala al-amal salih, kuthibiti katika matendo yaliyo mema. Allah ndiye anayekupa moja kwa moja. Wakuwa na unapewa nguvu ya ajabu katika kutekeleza ibada na taa kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu tayari wewe una mawasiliano. Ni wangapi wanatafuta kuwasiliana na Allah wanashindwa kuwasiliana na Allah, wanakwenda kwa waganga wa kienyeji kutafuta mawasiliano, wanakwenda kwa masharifu, wanakwenda kwa madarawishi. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, yeyote mwenye kumtegemea Allah vilivyo, Allah anamtosheleza maeneo yote na nyanja zote. Mimi na wewe tutaka nini zaidi ya hili? Wa minha, miongoni mwa faida zinazopatikana na kudumu katika matendo mema, sababun limahabbati llahi azza wa jalla, kudumu katika matendo mema, Allah anakupenda. Inna Allaha yuhibbu tawabin wa yuhibbu almutatahhirin, Mwenyezi Mungu anawapenda wale wenye kurejea kwake na wameshikamana na yale matendo yaliyo mema. Hawasemi sasa tunapumzika, la, wako pale pale. Na anawapenda wale wenye kujitoharisha. Allah akikupenda wataka nini wewe? Wallahi neema. Wa min fawaid tunqidhu sahibuha min alfawaid, Allah subhanahu wa ta'ala anamuondosha kwenye mambo ya machafu, mambo ya kipuuzi, mambo yasiyokuwa na maana. Moja kwa moja unakuta mtu amekuwa safi, watu wanamzungumza, mashaallah fulani jamani. Mtu unakuta amejaa kwenye midomo ya watu kwa kheri, na la shaka malaika wanachukua maneno yale ya kheri. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, swala ikiswaliwa vilivyo, kazi yake kubwa ni mtu kuondolewa yale mambo machafu. Allah anakuondolea na munkar, si mtu wewe ukulipuka lipuka, Allah anakupa utulivu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya hii hali uliyoibeba ya kuendelea na taa bila kukata. Wa min fawaid as-salawati al-maktubati sababun limawhi al-khataya, swala tano ni sababu ya kusamehewa sisi makosa. Wa min fawaid annaha sababun li husni al-khatima, ni sababu ya mtu kupata mwisho mwema. Ndo maisha yako wewe umu ndani ya kheri, kupata mwisho mwema ni rahisi. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah, anawathibitisha Mwenyezi Mungu wale walioamini kwa maneno ya sawa ya haki, kwa wao kutenda yale anayoyataka yeye Allah, na baada ya kuondoka Mwenyezi Mungu anawathibitisha. Wanapoingia tu kaburini, wanakutana na malaika na maswali yote wanajibu kwa nguvu zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani Allah anaitengeneza barabara, ndugu zangu, anaitengeneza barabara ya mtu mwenye kudumu na matendo mema ya kwenda peponi. Yote haya yanakuja wapi? Mudawamatun ala al-a'mali salihatin, kudumu katika matendo mema.